Gilly Bonny Online TV.
Mmoja aje hapa aeleze basi. Haya, njoo. Njoo baba, ingia tu. Sogea hapa. Haya, mumpe maiki, mumpe maiki. Mkuranga oye. Nataka ueleze ukweli, shida za hapa ni nini? Matatizo ya hapa ni nini?
Asante mheshimiwa. Kwanza pole mheshimiwa kwa uchovu wa safari, lakini pia nikupongeze kwa kusimama na kutaka kero za wana Mkuranga. Kwanza kwa jina naitwa Omari Mohamed Madanganya, ni mkazi wa kijiji cha Magodani, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mheshimiwa kubwa, tuna kero kwenye kijiji chetu na kijiji jirani kilichopo kata ya Vikindu.
Wewe zungumza haraka. Unajua ukichelewa watu wengine wanataka kuzungumza.
Asante mheshimiwa.
Au unagombea udiwani?
Hapana mheshimiwa, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Haya, piga tatizo haraka tusevu muda.
Tatizo kubwa, tuna kero ya mgogoro wa ardhi. Kuna mtu anaitwa Hamid Balma amepora ardhi yetu yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 750, na ili tatizo ni la muda mrefu toka mwaka 2015. Kwenye sehemu zote, nafasi zote za uongozi tumefika, lakini tatizo hili halijatatuliwa. Lakini pia tukiongea ukweli kwa viongozi wetu, mimi mwenyewe mheshimiwa nishawahi kupandishwa kwenye defender kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo nimeona kilio hiki mheshimiwa,
Ulisema ukweli gani ukapanda kwenye defender?
nilisema ukweli kutokana na tumeambiwa mgogoro umeisha, lakini sisi kama wanakijiji tuliopeleka tatizo la mgogoro hatujaambiwa, lakini tunajaribu kumwambia aliyesema mgogoro umeisha, umeishaje? Akaniona namfundisha kazi, akanipandisha kwenye defender.
Alisema nani?
Mheshimiwa DC wa wilaya ya Mkuranga Gilbert Sanga.
DC yuko hapa. Mheshimiwa DC, haya eleza huo mgogoro uko wapi? Alafu watu nawapandisha kwenye defender. Haya.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Mgogoro huo ni kweli upo, ulikuwepo na swala lao lilikwenda mahakamani na mahakama ikasimamia na ikatenda haki. Siku hiyo huyu ni kweli nilimchukua, tulikwenda kwenye mkutano kuelezea shughuli za maendeleo ya wananchi. Alipofika pale akaanza kuanzisha vurugu, kuvuruga mkutano wa kuzungumzia shughuli za maendeleo ya wananchi. Ni kweli huyu nilimchukua nikamweka kwenye gari mpaka mkutano ulipomalizika.
Ule mgogoro umeishaje?
Ule mgogoro ni kesi ambayo waliipeleka mahakamani na swala lenyewe lilimalizika mahakamani.
Ardhi na ukubwa gani?
Ardhi ile ilikuwa na ukubwa wa ekari 1000. Wakati ananunua ndio
Twende taratibu. Ekari 1000 amepewa nani?
ekari. Kwanza kabisa nieleze hivi Mheshimiwa Rais,
Ndio.
ardhi ile Mkuranga huyu
Jamani, tusikilizane, tusikilizane.
mnunuzi alinunua ekari 1000.
Akanunua kwa watu gani?
Alinunua kwa ofisi ya kijiji, ni miaka ya nyuma sana. Baada ya kununua
Twende taratibu, nataka niuelewe vizuri.
sawa,
Ofisi ya kijiji ilikuwa na eka 1000.
wakati ananunua ilikuwa ni ekari 1000 ndizo zilizoandikwa kwenye karatasi. Wakati anakuja anapima ili apate hati, ndio ikaonekana zile ekari ziko 1750. Wakati anapima kule nyuma walipima kwa miguu. Alipokuja sasa anapima na vipimo, ndio ikaonekana kuna ekari 1750. Ndizo hizo anazozisema hao wananchi.
Hawa wananchi wao wanadai hiyo ardhi ilikuwa yao, si ndio?
Hao wananchi wanadai ardhi hiyo ilikuwa ya kwao, lakini hili swala lilishughulikiwa kwenye baraza la madiwani.
Wewe nisikilize. Mimi ndio msimamizi wa ardhi. Umenielewa?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Naweza nikaifuta yote hiyo hata kama walimaliza mahakamani.
Nashukuru sana.
Ndio maana nataka nikijue tatizo liko wapi. Kwa sababu najiuliza hapa Mkuranga mtu uwe na heka 1500. Je, wananchi wale walikuwa mle? Kwa sababu kwenye masuala ya ardhi mimi nayajua. Masuala ya ardhi yanasimamiwa na sheria namba 4 ya mwaka 99. Yanasimamiwa pia na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99. Yanasimamiwa pia na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007. Yanasimamiwa pia na sera ya ardhi ya mwaka 95 ambayo inazungumza ardhi ni mali. Ndio maana nataka nijue, kwa sababu katika masuala ya ardhi wapo watu wanakwenda wanachukua maardhi, wanakaa kwenye vikao fyeki na wenye viti wa vijiji wanasaini, wanapata hati. Baadaye wanakijiji waliomo mle wanakuwa hawajalipwa compensation kwa mujibu wa kifungu namba 3G cha mwaka 99.
Umenielewa Sanga?
Nakuelewa Mheshimiwa Rais.
Ndio maana nataka nijue ukweli uko wapi ili kusudi nitoe maamuzi mimi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ardhi yote Tanzania nzima iko chini ya usimamizi wa rais, na rais wa sasa ni John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli. Naam.
Mkuranga oye!
Oye.
Mkuranga safi! Ndio maana nataka DC unieleze yule aliyeshinda mahakamani is fine, it's okay, lakini ninachotaka kujua, je, kwenye ardhi ile aliyopewa hati wapo wanavijiji wanaokaa mle?
Kwenye ardhi ile Mheshimiwa Rais, wakati hili linashughulikiwa kulikuwa tayari kuna watu.
Aha, palikuwa na watu wangapi?
Kulikuwa na watu. Wale watu mimi wakati nahamia hapo na
Hapa utamu ndipo unakuja sasa.
ndiyo Mheshimiwa Rais.
Aha, ndio nataka ueleze tu ukweli.
Naomba nieleze Mheshimiwa Rais. Wakati mimi
Unajua ukweli unamuweka mtu huru.
naeleza, nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Haya,
Wakati mimi umeniteua kunileta Mkuranga, nimefika nikakuta lile tatizo tayari lipo na linashughulikiwa. Na nimefika nikakuta tayari hizo ekari zipo kwenye mgogoro zinashughulikiwa. Na alikuja hata mkuu wa mkoa kulishughulikia jambo kama hilo.
sasa bwana, kuna wangapi wakazi wanaokaa kwenye ardhi hiyo ambao hawakuvamia lakini walikuwepo?
Ni zaidi ya watu 1126. Na mheshimiwa, labda nikwambie lile eneo yule Muhindi hakununua na alipewa kwa mikataba na maalum kupitia kijiji cha Vikindu. Aliomba ekari 1000 na alipewa ekari 1000, lakini yeye kwa ujanja ujanja wake akazidisha akachukua eneo la wananchi. Lakini pia ili swala si tangu mwaka 2015 mgogoro upo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndekilo alishakuja akatuambia baada ya mwezi mmoja atarudi. Mpaka sasa hivi mheshimiwa ni miaka 5 sasa inaisha, hatujamuona kijijini pale. Ni tatizo la muda mrefu mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Tumepita kwenye nyanja zote na imefikia hatua sisi tunaitwa wauni na viongozi hao waliowateua kwa ajili ya kutusaidia sisi. Sisi wanyonge tunaonewa, tunanyanyaswa. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie, kero yetu ishe. Tunapigwa, tunafunguliwa kesi zisizokuwa na msingi. Kuna kesi ambazo hazina hata ushahidi, tutafungua kesi za jinai. Na ile eneo mheshimiwa halijaendelezwa, limewekwa pori. Dada zetu wanabakwa, pikipiki za vijana wetu zinaibiwa kwenye eneo hilo. Tunaomba msaada mheshimiwa, tusaidie. Tumechoka, mnanyanyaswa. Tusaidie mheshimiwa. Hapa kinachoongelewa hakuna ukweli wowote. Kama kungekuwa na nafasi kwa matende mwenyewe kaona eneo husika. Ni pori tu, hakuna mwekezaji. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie kwenye hilo. Tumenyanyaswa sana, tumefunguliwa kesi nyingi sana.
Haya,
Tunakamatwa Vikindu, tunapenda kufunguliwa kesi Kibaha.
nimekusikia. Kaa hapo hapo tu, tulia, wala usilie. Ishu nyingine ya pili. Ah, sio wewe tu, mpe mwingine. Haya, haya mama, njoo hapa, njoo hapa. Mumuache mama huyu. Njoo mama uzungumze. Hii ni uhuru, ni nchi yako. Mpe na huyo mama anayelia, mpe maiki. Usilie basi mama. Ehe.
Kwanza mheshimiwa, pole sana na msiba. Tena na mimi nasikitika sana, ila mheshimiwa, mimi nina kero yangu yatoka mwaka 97, sio kwa Mkuranga.
Asante mama.
Mimi nilikuwa nafanya kazi Tanita Pugulodi, lakini mheshimiwa, kila tukienda tunaambiwa kesho, kesho kutwa faili letu kwako limefika, sijui kwa waziri mkuu tumekwenda, kila sehemu tunaenda, lakini mpaka leo hatujafanikiwa. Sasa hivi juzi juzi tumeenda pale nani hazina, tukaambiwa muende waende wanani viongozi wenu. Viongozi wetu wamefuatilia mpaka leo. Nampigia simu hapa dada Stumai. Dada Stumai ananiambia sisi kule tunasubiria waheshimiwa wote wako huku,
Haya mama, nimekusikia wewe ulikuwa unafanya kazi, una madai yako tani.
lakini mimi sijalipwa bado. Baba, naomba utusaidie. Toka mwaka 97 mpaka leo tunaumia.
Haya mama.
Mimi nimetoka pale na TB baba. Baba ninakuomba.
Mama unazungumza mno, nimeshakusikia. Ehe, wewe mama ka ehe, msizungumze masuala yenu ya binafsi.
Na mimi
Nataka masuala ya jumla. Ya binafsi wapo mawaziri wanaohusika na kazi.
asante. Asante baba. Kwanza pole sana kwa kufiwa na kakaako.
Asante na wewe pole mama.
Mimi ninayo kero moja. Nimefiwa na mwanangu Esteria Mpagamye ambaye alikuwa ni askari wako. Alipata ajali kule huku Rufiji huku. Sasa alivyokufa mwanangu ndo nilikuwa namtegemea. Alijenga nyumba hapa Mkuranga. Alivyojenga nyumba yake Mkuranga kuanzia 2004 wakaoana na mwanamume wake 2009. Leo natolewa nje. Tumefikisha kesi mahakamani. Mahakamani juzi tarehe 3 mwezi wa 7. Hakimu amehukumu kwamba mmiliki wa mali ni mwanaume.
Peke yake pamoja na mtoto wake, ameacha mtoto mmoja. Sasa ndugu rais, yule mwanaume alimbaka mtoto wake. Tumezunguka na kesi. CD huyu hapa nani? Mkuu wa wilaya najua ndiye aliyechukua yule mtoto. Nikienda kwa huyu baba nionyeshe mtoto wangu, mjukuu wangu yuko wapi, ananiambia siku bado. Nikienda tena nikituma ananiambia siku bado. Sijui mtoto yuko wapi mpaka leo. Na huyo mwanaume ni askari anafanya kazi Mkuranga. Wamemlinda. Kesi ya mtoto imeenda mpaka Rufiji, imerudi imekaa Mkuranga, sijui kinachoendelea. Ndugu rais, naomba nisaidie. Kwa hiyo nyumba nanitoa ni ya mwanangu mwenyewe, hali niliyemzaa. Nilikuwa nauza mchicha, namsomesha mwanangu, nikifungua hapa picha zangu zote zipo. Ndugu rais, naomba nisaidie, angalia picha zangu nilizofanya mwanangu.
Mwache. Hebu ionyeshe hiyo picha.
Hizi picha za mwanangu hizi hapa. Hii hapa nilikuwa nauza mchicha Kariakoo. Nilikuwa nauza mchicha Kariakoo, hizi hapa picha.
Haya mama.
Hii hapa picha anaitwa George James ya Mungu.
Huyo askari anaitwa nani?
Mwanangu Esteri amekufa, mnamuona hivi. Labi labi zote mlizotoa serikalini sikupata hata mia. Je, leo nafukuzwa ndani. Juzi tutaleta.
Aliyefukuzwa ni nani ndani?
Mimi ndo naye nifukuzwa ndani. Naambiwa nisikae hapo. Yeye ni mume wa ndoa.
Sasa si wamekusaidia mama, na yeye angekubaka.
Na aliwahi kunifungulia, aliwahi kubomoa, aliwahi kubomoa kitasa tukiwa ndani. Tulikuwa ndani na watoto, akatubomoa, akatubomolea kitasa. Tukampigia Esteri, alikuwa bado yupo wapi? Alikuwa yuko Rufiji, alikuwa naomba nisaidie.
Haya mama, nimelisikia hili nani? Hebu chukueni namba za huyo mama, particulars zote. Hapa Mkuranga mambo mazito. Mkuranga oye! Naomba basi mwingine mwenye shida za hapa za jumla. Haya mzee njoo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.